Kuelewa ya kwamba I am anointed. Sijui kama nasema na mtu anayenielewa sawa sawa. Mimi ni mbarikiwa na maandiko yananieleza wazi, usiwaguse masihi wangu wala usiwadhuru nabii zangu. Unaweza ukagusa watu wengine, lakini usiguse aliyepakwa mafuta na Jehova. Unaweza ukadhuru wengine, lakini usije ukafanya kosa ukawagusa watu tuliobarikiwa. We are blessed from the childhood. Biblia inazungumza katika kitabu cha Yeremia, nilikujua, nilikumjua kabla haujazaliwa, na kabla sijakuumba, na kabla haujazaliwa nilikutakasa katika tumbo la mama yako, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unajua kuna mtu anaweza akaja hapa akashangaa shangaa, hivi haya mambo yanakwendaje? Sikiliza, kuna watu wengine tulifahamika ya kwamba tutakuwa manabii, sio kwa sababu ya historia za wazazi, sio kwa sababu tumekwenda kusoma Bible college, ila ni kwa sababu Bwana alitujua kabla hatujazaliwa, alafu akatutakasa kabla hatujatoka tumboni kwa mama, na akasema mtu huyu Samuel Rumito atakwenda kukutana na, si kama naongea na mtu anayeelewa. Alijua ya kwamba one day we will meet, na tutakapokutana hali yako ya maisha itabadilishwa, hali yako ya maisha itabadilishwa. Alielewa sawa sawa ya kwamba utakapokutana kile kilichokuwa kimezuia baraka kwako na chenyewe kitang'olewa. Ndiyo maana mimi ninatambua ya kwamba mimi ni lungu la Bwana na mimi ni silaha za vita. Nitabomoa kila ukuta ambao shetani ameweka kwako, ambao adui ameweka kwako, ambao mashetani ameweka kwako. Can I prophesy? Can I prophesy? Nina prophesy kwenye maisha yako, nina prophesy kwenye nyumba yako, nina prophesy kwenye ndoa yako. Yale yaliyokuwa yamenenwa mabaya juu yako hayatakuwa na nafasi tena, yatawarudia wao wenyewe. Kuna watu walipotutazama maumbo yetu wakasema hawataendelea hawa. Wengine wakawa wanatafuta mchungaji ni nani, walifikiri ni jamaa moja lenye kitambi kikubwa, walifikiri ni jamaa mmoja mkubwa. Walipokuja kunitazama wakasema huyu ndiye mchungaji, ngoja tuone itakuwaje. Sikiliza nikueleze, hatufanyi kazi kwa saizi za mili, tunafanya kazi kwa maagizo ya mbinguni. Bwana amenipatia maagizo kwa ajili ya mtu wa mahali hapa, kwa ajili ya mtu anayenikutana na mimi. Ukikutana na mimi umekutana na muujiza wako, ukikutana na mimi umekutana na baraka yako, maana yeye amenipatia neno ambalo nikileta katika maisha yako linakwenda kuyatengeneza, linakwenda kuyabadilisha yale yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na wachawi, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na mganga wa kienyeji, yaliyoliwa na mizima, yaliyoliwa na mwenye roho mbaya, yaliyoliwa na mwenye wivu, yaliyoliwa na kahaba, yaliyoliwa na mtu mmoja ambaye alisema nitamaliza huyu mwanamke. Nimekuja kutangaza ya kwamba kabla haja kumaliza atamalizwa yeye. Nimekuja kama mjumbe wa mbinguni nikiwa nimezungukwa na jeshi la malaika watakatifu kukueleza ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Oh, ya zakata. Wanaweza wakasema hapana, hayo ni maneno ya watu wote. Labda ulikutana na maneno ya ndugu yako. Haya sio maneno ya ndugu yako, haya ni maneno ya Jehova Shama. Nami ninajitambua, nami ninajielewa ni nani, ninajua nilikotoka, ninajua mahali nilipo na ninajua ninakoenda. Nimepewa uwezo wa kuanza, nimepewa uwezo wa kumaliza, nimepewa uwezo wa kukomboa, nimepewa uwezo wa kufungua, nimepewa uwezo wa kuweka sawa, nimepewa uwezo wa kuponda. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na kwa msaada wa Bwana tutayatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni Mungu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Acha nikueleze, kanisa la Saa ya Neema, Yesu Kristo ni jemedari wetu, na sisi.
Ya Bwana, tutabomoa falme za giza, tutaangusha falme za mashetani, tutazibomoa. Ay, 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 ay. Ninateremka chini kabisa kule walikofungia cha kwako, walikofungia maisha yako, walikofungia akili yako, walikofungia biashara yako, kule kwenye moyo wa ardhi ya Bukoba, kule kwenye moyo, kwenye misingi, kwenye kuta kule ndani, kule walikosema hapa tumemaliza, wakachukua jina lako, wakaenda wakaloga, wakarusha ziwa Victoria, wakaenda wakaloga, wakarusha kwenye mto wa kwenu, wakaenda wakaloga, wakarusha kwenye pori lenu. Ninasema kama mjumbe wa Bwana, sijali walirusha wapi, ninajua nilicho nacho, ninajua nilichokibeba. I know my power. I know God gave me power. I know God gave me authority. I know I have that authority. I know I do what God said I can do. I can do what God said I can do. Oraya bazakarabazakate. Ninasema ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe, hata kupungukia, hata utimilifu wa dahari. Usidharau nafasi ulionayo ukasema ningekuwa kama fulani, labda maisha yangu yangekuwa mazuri, labda ningesoma mpaka mahali fulani, labda maisha yangu yangekuwa mazuri. Nimekuja nikueleze ya kwamba yeye alikujua kabla haujazaliwa, yeye alikutangaza kabla hujazaliwa, yeye alikufahamu vizuri kuliko unavyojifahamu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimejificha chini ya mwamba, na mwamba huo ni Yesu Kristo. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, wala sina shida nikipita katika bonde la uvuli wa mauti, wewe Bwana utaniongoza. Tazama, mimi ni kama mti uliopandwa kando kando ya mto, uenezao mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake, mizizi yake kando kando ya maji, wala hautaona hali, wala hautapukutisha majani yake. Hata kama jua litawaka, majani yake yatakaa. Hata kama jua litawaka, majani yake yatakaa. Mwanangu, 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 my son, my daughter, my son, my daughter, rika manderebesheria makusa ya kwamba mahali pale ulipo, ile biashara iliyoanza kudondoka, yale watu walioanza kukusema, hiyo ni hali ya kukutisha tu. Babako ninayo majibu ambayo Bwana amenipatia. Babako ninajua kesho yako. Oh, yakazakatarawazakate. Wao wanasema wanayoyasema, lakini Bwana hajanionyesha unakufa. Bwana amenionyesha unaishi, ili uyasimulie matendo makubwa ya Bwana, ili uyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Wao walisema utasambaratika, walisema utakufa kwa ukimwi, walisema utakufa kwa kutangatanga, walisema utakufa kwa kifo cha ajabu. Ninaona makaburi yao kabla ya kaburi lako, ninaona makaburi yao kabla ya kaburi lako. Wao walisema wamekuweza, wao walisema wamekukamata, walisema wamekudhibiti. Hapana, hawajaweza chochote. Biblia inanieleza sawa sawa katika kitabu cha Ibrania sura ya 12 na mstari wa 29, maana Mungu wetu, yani Mungu wetu, yani Mungu wangu na wewe, yani Mungu aliyetuumba mimi na wewe, yani Mungu aliyeniumba mimi akakuumba na wewe. Maandiko yananiambia yeye ni moto ulao. Wanacheza na moto hawajaelewa, wanacheza na fire hawajaelewa. I am fire, ninaweza nikachoma nikateketeza kabisa. Ninaukumbuka moto ulioshuka wakati ule wa kipindi cha Elia. Elia ametengeneza madhabahu, Mabaali nao wameweka madude yao, wameita moto haukushuka. Elia aliposimama aliita moto wa ajabu, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukateketeza sadaka ya kuteketezwa, ukateketeza kuni juu ya madhabahu, ukateketeza maji juu ya madhabahu. Yalikuwa ni zaidi ya dramu 12 ambazo ziliteketea kwa moto wa mbinguni. Ninauona moto wa mbinguni ukishuka leo kwenye maisha yako mwanangu, ukishuka leo kwenye maisha yako binti yangu, ukishuka leo kwenye ndoa yako binti yangu. Oh, wale waliosema unaachika, ninaona wanaachika wao. Wale waliokwenda kwa waganga ili wewe uachike, wanaondoka wao kabla I can see in the realm of the spirit. Rakababa. Nafasi ambayo Bwana amekupatia, hiyo ni nafasi kubwa sana. Nafasi ambayo Baba amekupatia, hiyo ndio nafasi ya kukuinua, nafasi ya kutengenezea maarifa, nafasi ya kutengenezea kibali. Wengine walianza kukuchukia chukia ovyo ovyo, waliposikia unasali saa ya neema, wakaanza kukuchukia chukia. Oh, rakamandelebezeketa mtariabazekataraba. Ninataka niwaeleze ya kwamba Bwana alijua unaenda wapi, Mungu alijua unakwenda wapi. Kwanza umekutana nao wakiwa ni watu wazima, wasije wakakubabaisha, wanatumiwa na shetani ili wakurudishe nyuma. Lakini Bwana amenieleza ya kwamba anakupenda kuliko unavyofahamu, anakufahamu kuliko unavyojifahamu, na yuko pamoja na wewe. Kabla wewe haujasambaratika, kabla maneno yao hayajatimia, watadondoka wao kwanza. Hakuna adui yako atakaye kuzika. Maadui zako hawatakuzika. Utawazika wewe kwanza, utawazika wewe kwanza, utawazika wewe kwanza. Wote watakao kusanyana, yamkini wakakusanyana kwa ajili yako, wakasema tukusanyane, tutengeneze tuhuma, tumuundie huyu jamaa, iwe ni kazini au kwenye ndoa, iwe ni mtaani au mahali popote, waseme tumuundie tuhuma mbaya. Ninatangaza ya kwamba tuhuma mbaya wanazokutengenezea wewe zitakuwageukia wao, zitawageukia wao, zitawageukia wao. Wao walipanga wakusute, walipanga wakuaibishe. Ninaona aibu inahama, ninaona aibu inawahamia wao. Shimo walilokuchimbia watatumbukia wao wenyewe. Oh, ya baba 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 zakatarabo. Nafasi ambayo Bwana alikupatia, hiyo ni nafasi kubwa sana, hiyo ni nafasi kubwa sana. Biblia inaniambia ya kwamba kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine ni walimu. Hapa ulipo umefika kwa nabii, hujafika kwa mchungaji. Labda unahisi kuna upako fulani ambao uliuzoea mahali fulani. Sikiliza nikueleze, hii ni saa ya neema ambapo Bwana anasema na maisha ya watu live, anazungumza, iwe kwa neno la Mungu, iwe mtu mmoja mmoja, anasema na maisha yako. Na leo amenipa neno nikwambie, kana nafasi kale uliko nako, kale ka heshima ulikokuwa nako, usije ukafikiri hiyo ni heshima ndogo. Hiyo ni heshima kubwa Bwana amekutengenezea. Bwana ameitengeneza na Bwana amekutengenezea hiyo. Anajua hiyo ni kama ngazi unapanda kuelekea utukufu, utukufu. Na Biblia inaniambia tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka chini tunakwenda juu, tunatoka kwenye mavumbi tunakwenda kwenye utukufu, tunatoka kwenye kudharauliwa tunaketishwa pamoja na wafalme. Oh, ya. Bwana aliyetuita katika nafasi alizotupatia, hizo nafasi lazima hizo nafasi zikutoe kimaisha. Oh, Bwana aliyekukutanisha na mimi ukiwa na umri huo huo, akiwa hivyo hivyo akakukutanisha na mimi, ambaye aliniita yeye akaniambia nenda kanitumikie. Nilikuwa nimesoma, usifikiri sijasoma, nimekaa darasani sawa sawa, nimesoma sawa sawa, nimepata na vyeti sawa sawa. Zakazokotolikayata, nimeacha kazi mbalimbali baada ya yeye kuniita, nimesimama mbele yako. Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Nimesimama mbele yako kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Bwana amekiweka kwenye maisha yangu. Nimesimama leo kwa ajili ya kuachilia kile ambacho amekiweka kwenye maisha yangu. Kama ni baraka yoyote unaitaka, ninataka uipokee leo. Unataka baraka yoyote, pokea kwa jina la Yesu. Unapata baraka, pokea kwa jina la Yesu. Unataka uzima, pokea kwa jina la Yesu. Unataka uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Unataka neema, hiyo neema ipokee kwa jina la Yesu. Iko neema ya Bwana Inashuka. Na ndio maana Baba aliponiita, Yesu Kristo aliponiita akasema nenda kanitumikie, na kanisa lako litaitwa kanisa la saa ya neema. Maana yake nitawapatia watu neema. Neema ni kitu ambacho mtu anakipata bila kustahimili. Yaani unapewa, ulikuwa ustahili kupewa, alafu unapewa kile kitu. Kuna vitu ulikuwa ustahili, yawezekana ulikuwa unatenda dhambi zamani, lakini kuna neema ya wokovu mahali hapa, kuna neema ya uzima mahali hapa. Yawezekana kwenye kanisa jingine walisema hatukutaki hapa, walisema hatukutaki, wewe ni mtenda dhambi. Iko neema ambayo Bwana ameiweka ndani yangu, tunarudisha kilichopotea kwa jina la Yesu. Thamani yako ni kubwa binti yangu, thamani yako ni kubwa kakangu, thamani yako ni kubwa dadangu, thamani yako ni kubwa mdogo wangu, thamani yako ni kubwa mwanangu, thamani yako ni kubwa. Inawezekana hao unaishi nao hawajaielewa thamani yako, lakini nataka leo utambue, my God, my God, my Redeemer, Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Elishaloma, Jehovah Jireh, Jehovah, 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 Jehovah Rugaba, Jehovah, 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 Jehovah Mshobozi, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyeziumba mbingu na nchi, yupo kwa ajili ya kukuteliva, akutoe mahali pa uharibifu, akuweke mahali pa furaha, akutoe kwenye laana, akuweke kwenye baraka, akutoe kwenye kupanga, akuweke kwenye nyumba yako, akutoe kutembea kwa miguu, akupatie usafiri wako, akutoe kwenye kuitwa tasa, akupatie watoto wako, akutoe kwenye kuonewa, akuweke kwenye kuheshimiwa. Ninaziona heshima zinashuka, kuna heshima inashuka kwako, kuna heshima inatiririka kwako, kuna heshima inamiminika kwako. Oh, haleluya, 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 haleluya. Sisi ni majeshi ya Bwana. Bwana hatuyumbishwi na mwanamke, hatuyumbishwi na mwanaume, hatuyumbishwi na mchawi, hatuyumbishwi na msoma nyota, hatuyumbishwi na mfuga mapepo, hatuyumbishwi na mfuga majini, hatuyumbishwi na msoma falaki, hatuyumbishwi na yeyote. Tunajijua ya kwamba Bwana ametubariki, tunazijua nafasi zetu katika ulimwengu wa roho. Nafasi yako ni nafasi ya ushindi. Nafasi yako sio nafasi ya kushindwa. Nisikilize sawa sawa. Nafasi ulionayo, Biblia inasema ninayajua mawazo nayowazia ninyi, ya kwamba ni mawazo mema, ni mawazo ya kuwapatia ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho, ni mawazo ya kuwapendelea. Yani ninayajua mawazo. Unaweza ukawa unatembea hujui Bwana anawaza nini. Wakati mwingine unasema Mungu amenisahau. God cannot forget you. God amekuandika kwenye vitanga vya mikono yake. Akitembea anakutazama, nyakati zote anakutazama, hawezi akakusahau, hawezi akakusahau, anakukumbuka sawa sawa. Na ndiyo maana hata leo amekukumbuka na ametaka kueleza ya kwamba yawezekana Jumapili ukuelewa sawa sawa, yawezekana miaka miwili ukuelewa sawa sawa, lakini siku ya leo uelewe ya kwamba wewe una nafasi ya heshima, wewe una nafasi ya heshima, nafasi yako ya heshima, kile kibanda chako, kile kibanda chako unachokaa ukaanza kuuza pale, Bwana ameniambia atakubariki pale, Bwana ameniambia atakubariki pale. Unapofanyia shughuli zako, anaachilia baraka pale. He's releasing the anointing, the attractive anointing. Watu wataanza kuitana, wanasema twende kwa fulani, wanasema twende kwa fulani, kuna nini? Twende kwa fulani, kuna nini? Twende kwa fulani. Kuna wengine kwenye ukoo wako walisema wewe huna akili, watakutafuta, watakutafuta kwa ajili ya kutaka ushauri kwako. Watakuja kuomba ushauri kwako. Walisema hauna akili, mpaka wakati mwingine utashangaa, utajiuliza, hivi hawa ndio wale wale? Wala isikupe shida. Babako nimekuombea leo, nilikuombea jana, nilikuombea juzi, ninakuombea tena ya kwamba heshima yako irudi, ya kwamba Kibali chako kirudi. Kama kuna mahali walisogeza kibali chako, I command in the name of Jesus. Kama kuna mahali walipeleka kibali chako, I command in the name of Jesus. Kibali chako kirudi by fire, kibali chako kirudi by force, kibali chako kirudi by thunder. Kwa jina la Yesu Kristo naleta ile hai. Ninawaona wanakuja mbele yako, wanasema tusamehe dada, hatukujua kwamba uko hivi, hatukujua kwamba una akili, tulikuwa tumekudharau sana. Na we mwanangu, acha nikupe angalizo, usije ukapanda kiburi siku hiyo ukafikiri ni wewe umewaleta. Mungu wangu amewaleta kwa ajili yako. Lazima uheshimu, usije ukaanza kuwadharau ukasema mlisema, ukawashikia kiuno. No, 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 no. Wakifika waambie, hebu kaeni hapa, kwani kitu gani kimewaleta? Waseme tusamehe, waambie nimewasamehe, maana ninajua aliyewaleta ni Mungu wa mahali ambapo ninaabudu. Huyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye amewaleta mahali hapa. Magoti yenu najua msingeyapiga, kwa akili zenu nazozijua msingeyapiga magoti, lakini mmepiga magoti yenu kwangu kwa sababu ya Mungu ninayemwabudu. Oh, upige magoti mbele za Bwana umwambie Jehova, ninakushukuru, asante kwa kuwaleta hao, asante kwa kuwaleta hao. Oh, hii saa inakuja Bwana, hii ndio saa iliyokubaliwa. Huu ndio wakati wenyewe, huu ndio wakati wenyewe wa kupokea cha kwako, wa kupokea baraka yako, wa kupokea anointing yako, wa kupokea kibali chako, wa kupokea ushindi wako, wa kupokea nafasi yako ya juu katika jina la Yesu.
Say something. Menya.
Daudi alidharaulika kwa sababu alikuwa anachunga kondoo, wakafikiri yeye ni mchungaji tu wa kondoo, wakamdharau na vikondoo kondoo vyake. Yawezekana na kudharau na vinyanya vyako, yawezekana na kudharau kwenye chumba chako kimoja ulichopanga. I have come to declare and decree in the volumes of the Holy Spirit ya kwamba wale wanaokudharau kwa sababu ya maisha unaoyaishi sasa hawaoni mimi ninakopaona. Mimi ninaona kesho, wao wanaona leo. Mimi naona kesho kutwa, wao wanaona leo. Ninaiona baraka yako iliyong'aa, ninaiona nyumba yako inayopendeza, ninaiona mashamba yako yanayopendeza, ninaona vitu vyako vilivyo sawa sawa, ninaona duka lako, sioni kibanda, ninaona duka lako, ninaona supermarket ya mtu, ninaona supermarket ya mtu, ninaona duka kubwa la jumla, ninaona duka la mafuta ya jumla, ninaona duka zuri la vipodozi, ninaona saluni ya mtu. Wao wanaona kushindwa kwako, mimi ninaona baraka ambayo Bwana amekukusudia na amekutengenezea. Mwanangu, pokea fungu lako leo. Mwanangu, pokea fungu lako leo, iwe kwako, iwe kwa mtoto wako, iwe kwa mume wako, kwa ndugu yako. Pokea sasa katika jina la Yesu. Pokea leo kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, yale mateso ya magonjwa yaliyokuandama wewe na nyumba yako, yale na yenyewe nimeyalaani. Biblia inasema sitatia magonjwa juu yako yeyote yale uyajuayo ya Misri, bali nitayaweka juu ya wote wakuchukiao. Mwanangu, magonjwa kwako nimeyafuta, laana kwako nimefuta, mikosi kwako nimefuta, kurogwa kwako nimefutwa. Yakazakatarabababaza. Hii ni saa, hii ni saa, hii ni saa. Soma juu, soma juu, soma juu, soma juu.